Shalom.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ubuheri wa afya kabisa?
Ameniamsha salama kabisa ya.
Basi tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama kabisa, ikiwa ni siku nyingine tena tuko na Mwalimu Erasto. Mwalimu Erasto, Novemba 29 tuna jambo letu bwana.
Ya, ni kweli.
Tuna jambo letu, neema yangu yatosha.
Ya, ni kweli. Tuna jambo letu Novemba 29. Hii ni ibada ambayo inaenda kwa dhimu ambayo inasema neema yangu ya kutosha, kutoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 12 na ule mstari wa 9.
Okay.
Mungu akanambia maneno haya, neema yangu ya kutosha. Na ni ibada ambayo tumeiandaa, itakuwa ni mkesha, ibada ya mkesha, ambayo ibada hii tutakuwa na watumishi mbalimbali ndani ya ukumbi au kwa maana ya sehemu ya ibada, kwa maana ya tutaifanyia KKKT Forest pale, na ni ibada ambayo ni kwa ajili ya watu wote.
Ndio. Amina.
Kwa ajili ya watu wote, kwa sababu nimeona kuna watu wanasema ni ibada ya vijana. Hii ni kwa ajili ya watu wote, kila mmoja anakaribishwa. Ni ibada ambayo lengo lake ni kumsifu Mungu, lakini ni ibada ambayo tutamwabudu Mungu, ni ibada ambayo tutasoma neno, tutajifunza neno, lakini vile vile tutaomba pia na kufanya maombezi. Ibada hii tuna watumishi mbalimbali ambao tumewaalika. Tunaye mtumishi ambaye pia anatokea Dar es Salaam, anaitwa Emiliani Katubaemo.
Okay.
Ni mtumishi ambaye amekuwa akiwabariki wengi sana na kupitia mafundisho yake na klipu zake nyingi ambazo zimeenea huko mtandaoni. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tutakuwa naye mtumishi huyu kuanzia hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 11. Lakini vile vile tuna waimbaji. Baada hii pia itaambatana na uimbaji kama nilivyosema kwa njia ya sifa na kuabudu, ambapo tutakuwa na kaka yetu Moli Mwakanjuki ambaye pia amekuwa akifanya vizuri kwenye eneo la gospel music hivi karibuni.
Ndio, ndio. Kweli. Yeah, sure.
Lakini vile vile tumevialika vikundi vya vijana wetu wa vyuo, hasa chuo cha Mzumbe na chuo cha Musti. Lakini vile vile tutakuwa na
Na Mzumbe wapo karibu pale kwa sababu kanisa lipo karibu na chuo cha Mzumbe.
wale pale pia ni kanisa lao ambapo pia ni sehemu ambapo wanalelewa.
Kabisa.
Lakini vile vile tutakuwa na TAG Forest Praise Team, na tunamshukuru Mungu sana na wao leo wana jambo lao, lakini vile vile Ijumaa tutakuwa nao Praise Team hao ambao wanasema kwamba Bwana nimerudi tena.
Wow.
So tutakuwa nao kwa sababu pia kwenye usiku huo tutakuwa na shukrani pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii miezi 11 ambayo tumekuwa nayo ya mwaka 2024. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu sana, lakini bila kusahau tutakuwa na mchungaji mwenyeji, mchungaji Benedict Mwaijande, mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT Usharika wa Forest Mbeya.
Mchungaji mwenyeji Mwaijande, Kiinjili la Kilutheri.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na nimkaribishe kila mmoja mmoja ambaye anasikia sauti yangu hii akaribie kwenye ibada hiyo. Lakini kwenye ibada hii pia kuna wengine ambao wamekuwa wakiulizia t-shirt. T-shirt pia zipo, tumeandaa t-shirt kuelekea ibada hii, na tunazo t-shirt mbalimbali, tunazo t-shirt za round, mikono mifupi, mikono mirefu, lakini tuna hoods pia.
Ndio.
T-shirt zote hizi zinapatikana kupitia kwenye zile posta zetu ambazo tumezitoa ambazo zinasambaa mtandaoni. Kwa hiyo nimkaribishe kila mmoja mmoja kwenye ibada hii. Na wale ambao wako vioni tutapeleka usafiri.
Epifani unakaribishwa.
Wale ambao wako vioni tutawapelekea usafiri. Sasa chuo cha Musti ambao wako mbali, chuo cha UDSM au Mchas tutawapelekea pia usafiri, chuo cha Teku, Case, Amenye na vyuo vyote hivi tutawapelekea usafiri kwa sababu ni vyuo ambavyo viko mbali. Lakini wakaribishe wote, vijana wote, wa baba, wa mama, wote wanakaribishwa.
Na hakuna kiingilio eh?
Ni bure ni bure kabisa, hamna kiingilio chochote kile.
Ni bure. Kwa nani Epifani uchukue t-shirt yako mapema.
It is free entry.
Wow.
Kwa hiyo karibuni sana, nakaribisha sana.
Asante.
Na uzuri kuna mwimbaji yuko hapa bwana. Kwa hiyo na wewe unakaribishwa.
Karibu sana. Lakini pia tutakuwa live kupitia YouTube channel yangu, lakini vile vile na channel ya Mwalimu Emiliani Katubaemo.
Okay.
Tutakuwa live kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada.
Okay.
Lakini vile vile Access FM nakaribisha. Mnaweza mkafika mkafanya hata interview, vijana watakuwepo pale.
Tumekaribia. Yaani coverage pale.
You are welcome.
Thank you.
Yeah, I'll be happy to see you.
Epifani, are you ready?
Lazima niwepo, kikubwa Mungu anipe uzima.
Amen.
Amina, amina, amina. Utukufu wote ni kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Mchungaji, eti mchungaji tena. Wewe ni mwalimu bwana.
I say.
Nimekupandisha vyeo vikubwa vya kikuhani.
Kwani
Utukufu ni kwa Bwana, yote tunamrudishia Mwenyezi Mungu.
Amin, amin, amin.
Leo kwenye neno la Mungu Bwana anataka azungumze na sisi kuhusu nini hasa?
Actually leo I have something very interesting
Wow.
ambacho kinamhusu kila mmoja mmoja. Ni jambo ambalo nilipopata nafasi hii ya kuwepo hapa, then nikawa na tafakari ni nini ambacho naweza nikazungumza na kila mmoja anayenisikiliza. So I have something ambacho nitazungumza na watu kinahusiana sana na issue ya maisha, lakini tutakitoa kwenye basis ambayo ni ya biblical au biblical inasemaje, biblical inasemaje kuhusiana na maisha, na tutajifunza mambo kadhaa ambayo mtu hatakiwi kuyafanya kwenye maisha.
Okay. Biblical.
Makosa. Leo nitakufundisha tu makosa, pengine naweza nikagusia matatu au nikafika manne, japokuwa nimeanalyze makosa kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo tuangalie kwa muda wetu na ratiba ambazo ziko, tuangalie wapi ambapo tunaweza tukaishia, lakini tutajifunza makosa ambayo hutakiwi kuyafanya kwenye maisha, kwenye safari ya maisha yako.
Okay.
All right.
Yeah.
Karibu.
Asante. Anyway, tunamshukuru sana Mungu. Ni kukaribisha wewe ambaye unatufuatilia kupitia Access FM ambayo iko hapa Nyanda za Juu Kusini, kwa maana ya Mbeya, 100.9 FM. Tunapatikana hapa Mbeya. Karibu sana wewe ambaye umechagua Access FM kutusikiliza siku ya leo, Jumapili ya leo, Jumapili ambayo imebarikiwa sana, na tunaamini Mwenyezi Mungu yuko upande wetu, na ndio maana tumeamka tukiwa salama. So tunamshukuru sana Mungu. Na mimi ninayezungumza ninaitwa Mwalimu Erasto Timothy, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na sasa tuende kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linatoka kwenye vitabu mbalimbali, lakini tutajifunza makosa ya kuepuka kwenye safari ya maisha yako. Lakini kabla ya kufika huko, naomba tumuombe Mungu. Our dear Father, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa neema yako hii ambayo imekuwa pamoja nasi. Ni Jumapili nyingine tena Bwana ambayo tumepata neema hii ya kujifunza neno lako. Tunasema asante sana Yesu kwa kutupa platform nzuri ambayo tunaweza tukalizungumza neno lako kwa watu wako, na watu wako Bwana wakajifunza, likawaponya na likawasaidia kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Sifa na utukufu Bwana ni vya kwako. Asante pia Bwana kwa ajili ya host ambao wako hapa pamoja nami. Asante kwa ajili ya Epifania, asante kwa ajili ya Laski. Mungu tunakubariki sana kwa neema yako hii ambayo itakuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki. E Mungu tusaidie, neema yako izidi kuwa pamoja nasi, bila kusahau neema yako yatutosha kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Amen.
So tutajifunza makosa ya kuepuka kwenye safari ya maisha yako. Kosa la kwanza, taenda tu direct. Kosa la kwanza ambalo utakiwi kulionyesha kwenye maisha yako, kuna kitu kinaitwa premature exposure. Premature exposure au kutoka kabla ya muda au kabla ya wakati. Kutoka kabla ya wakati. Iko hivi kwenye maisha, kila unachotamani kukionyesha kwa watu, watu tayari wapo tayari kukiataki. Na ndio maana unaweza ukashangaa, unaambia watu unataka kufanya kitu fulani. The moment tu umewaambia kwamba nataka kufanya kitu fulani, hata kama ulikuwa na amani nao muda huo, utashangaa huyu anaanza kukunyoshea kidole, anakwambia wewe hauwezi, anakwambia hakitafanikiwa, anakwambia hakitawezekana. Lakini ukiangalia, mbona kabla sijazungumza jambo hili mambo yalikuwa tu vizuri. Sasa hapo ndipo utakapokuja kugundua kila ambacho unakiexpose kwa watu, kila ambacho unakipeleka kwa watu, tayari watu wanatengeneza namna ya kukishambulia. Namna ya kukishambulia. Ukiambia watu nataka nijenge nyumba, utaangalia namna ambavyo watu wana react kwenye lile jambo. Watu wengine wana react in a positive way, lakini kuna wengine ambao wata react in a negative way. Na mara nyingi wengi wana react in a negative way. Sasa unaanza kujiuliza kwa nini? Sasa hiyo sio shida sana, kwa sababu hiyo ni kanuni tu kwenye maisha. It is just normal. Shida ni nini? Shida ni pale ambapo unakiexpose kila kitu kabla ya wakati. Unaamua kuliweka lile jambo kabla ya wakati. That is a problem. Ni sawa na mtoto mchanga atolewe tumboni akiwa na miezi mitatu. Miezi mitatu, kwa sababu miezi yake inatakiwa iwe 9. Alafu miezi mitatu atoke tumboni mwa mama. What do you think? Atakuwa na wakati mgumu sana, na of course hawezi. Lakini kwa yule ambaye labda ana miezi 8, miezi 7, akitolewa lazima atengenezewe mazingira ya kuishi, awekwe kwenye incubator, wengine wanasema kwenye vyumba vya joto. Yupo joto kule. Kwa nini? Anatengenezewa mazingira ya kusurvive kwa sababu ametoka kabla ya wakati wake.
Kwa hiyo kukipeleka kitu kwa watu au kwa dunia si jambo baya, kwa sababu of course kuna watu ambao watareact in a positive way na kuna wengine ambao watareact in a negative way. Issue ni nini? Issue ni kwamba utakapokipeleka kabla ya wakati, je, una ustahimilivu mzuri wa kustahimili hicho kitu? Watu wakireact, watu wakionyesha negative attitude kuelekea kwako, je, una ule uwezo wa kusema kwamba ninaweza nikahimili hii mikiki mikiki ya maisha? Sasa changamoto kubwa ni ile pre-exposure ambayo inatokea ambayo unakuta ni unmatured, bado kitu hakijakomaa, mtu anakipeleka kwa jamii. Umepata tu wazo, umelala leo, umeota umeota asubuhi, usiku umeota kuna jambo zuri unataka kulifanya, asubuhi tayari umeshalipeleka kwa watu, mimi nataka nifanye kitu fulani, alafu watu wanaanza kureact kwako, Wanaanza kureact kwako, unashangaa kile kitu kinapotea, lakini unakuta kilikuwa ni kitu cha Mungu. Lakini shida ni nini? Shida yule aliyekibeba, Epifania amekibeba hiki kitu, amekipeleka kwa watu kabla ya muda wake. Nini kinatokea? Watu wana react in a negative way. Wanakuambia haiwezekani, wanakuambia halitawezekana. Unaambia nataka nipeleke wimbo wangu studio na nataka nikarekodi, wanakuambia kwanza sauti yako mbaya bwana. Walikuwepo waimbaji wazuri, wewe ni nani? Lakini unakuta kile kitu ni cha Mungu, alisikia huyu mtu ndani yake. Sasa unajiuliza wapi kuna shida? Wapi kuna shida? Shida inakuwepo ni kwenye pre-mature exposure. Mtu amekipeleka kitu hiki kabla ya wakati wake. Kwenye Biblia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Musa, kwenye kitabu cha Kutoka, sorry, Kutoka 2:11. Kutoka 2:11. Let's go. Tujifunze kwa Musa kidogo. Musa anafanya kosa moja. Musa ni mtu ambaye Mungu amemchagua, sote tunafahamu Mungu amemteua mpaka amempa nafasi ya kwenda kuishi kwenye jumba la kifalme, maana yake ana ajenda ya kimungu ndani yake. Kwenye kitabu cha Kutoka 2:11 anasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwatendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Musa Mungu amemchagua kwa ajili ya kulikomboa taifa la Israeli kutoka utumwani Misri, na sote tunafahamu kwa Mungu anaitengeneza generation ya Musa kwa sababu huyu Musa kuna kitu ambacho anaenda kukifanya kwenye ulimwengu wa kiroho, na anawachukua hawa watu kutoka kwenye taifa la utumwa anawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Musa alipokuwa mtu mzima, maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima, akiwa ametoka nje akakutana na Mwebrania na Misri wanapigana. Mwebrania kwa maana ya kwamba akakutana na ndugu zake, kwa sababu naye Musa alikuwa ni Mwebrania. Alipokutana na ndugu zake akaona ndugu yake anagombana na Misri. Alipoona wanagombana akaona mbona ndugu yangu amezidiwa. Musa akaingilia kati, akampiga yule Misri akafa, akamficha kwenye mchanga. Kwa lugha nyingine unaweza ukaona sasa Musa si alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuwaokoa hawa watu, kwa nini lisiwe jambo jema? Si ametumwa kuwaokoa, ameona mtu anaonewa, basi it was right kwa Musa kufanya uokozi, lakini haukuwa wakati wake sahihi. Na ndio maana alipofanya hivyo, na mahakama zinaanza kumtafuta, tawala zinaanza kumtafuta, kila anapoenda alikutana tena na watu wengine wanabishana. Kuna kitu akataka kufanya, yule mtu akamwambia, unataka na mimi uniue kama yule Misri uliyemfikia kwenye mchanga? Ah, haiwezekani. Kwa nini? Ile habari ikaenea kwa watu, wakasema, oh, huyu mtu kuna kitu amefanya. Sasa kilichotokea nini? Musa akaenda kujificha, akakimbia. Akaondoka Misri kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna kitu kibaya alichokifanya. Kwa lugha nyingine ni nini? Musa anaamua kuifanya kazi ambayo anatakiwa kuifanya baada ya miaka kadhaa, anaamua kuifanya leo. Yaani anataka kuifanya kazi ambayo Mungu amemuitia kesho, anataka ifanye leo. Expectation yake sasa, anachokutana nacho, anakutana na upinzani mkubwa sana. Watu wanaanza kumwataki, ulimuua mtu, ulimuua mtu. Na ndicho kinachotokea sasa.
Kwenye maisha, wakati ambapo unalipeleka jambo kabla ya wakati kwa watu, kabla ya wakati, kabla ya wakati. Mungu amekuita amekuita uhubiri watu 100, alafu unataka uhubiri watu 1000. My dear friend, utakachokutana nacho itakuwa sijui ni nini. Unaweza ukasema Mungu ameniacha, lakini unakuta wakati mwingine sio. Sasa kwa Musa tunachojifunza, Musa anamuua huyu mtu, lakini anafanya kazi ile kabla ya wakati. Anatakiwa ni kweli awaokoe hawa watu, lakini anafanya wakati gani? Anafanya kwa kibali kipi kwa wakati huo? Mungu anatamani huyu mtu amuincubate, anatamani amwatamie huyu mtu. Alafu akishamaliza kumwatamia, baada ya muda gani ndio aweze kumruhusu huyu mtu aende kwa ajili ya kufanya ile kazi ambayo Mungu amemuitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Okay. Kwenye kile kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mhubiri 3 anasema hivi, kila jambo na majira yake na wakati wake. Kwa kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Maana yake ukicheka wakati ambapo wengine wanalia, watu wote watakushangaa. Na ukilia wakati watu wote wanacheka, kuna mtu atakuja kuulize, what's wrong? Shida ni nini rafiki yangu? Lakini ukilia wakati watu wote wanalia, watu wote watajua wewe you are in the same side with us. Uko kwenye side moja na sisi. Ni sana kuna mtu mmoja aliingia sehemu fulani hivi akakuta wanalia. Naye akaanza kulia, akalia, akalia. Watu wakajua naye analia kwa sababu ya ule msiba. Wakawa wanamwambia pole sana, pole sana. Baadaye akanyanyuka akamwambia, hivi aliyekufa ni wa kiume au wa kike? Huyu mtu manake alikuwa analia, hajui kwa nini hawa watu wanalia. Ni kweli wanalia, lakini hajui nini wanalia. Nini maana yangu ni nini? Nataka niseme ukifanya kitu wakati ambapo sio wakati wake, utakuwa kwenye side ambayo ni mbaya sana. Utakuwa kwenye side ambayo ni mbaya sana. Ndio maana wakati mwingine tunasema, aise, mbona mambo fulani hivi yanakuja kwangu kwa kasi sana. Wakati mwingine kuna vita vingine ambavyo tunaenda tunachokoza sisi wenyewe mpaka Mungu anasema, yani kwa nini umeenda sasa hivi? Muda wako haukuwa tayari. Mara mwisho nilifundisha kwa habari ya vita kama unakumbuka. Mpaka Mungu mwenyewe anasema, sasa kwa nini umelifanya hili sasa hivi? Yaani sana Mungu anajiuliza kwa Musa, sasa Musa, kwa nini umeenda umemuua yule Misri? Si ungesubiria wakati wako, utawaokoa tu hawa wote. Utawaokoa tu wote hawa. Kwa wakati mwingine tunafikiri kama vile tunamsaidia Mungu kuharakisha mambo, lakini sio kweli. Ila tunakuwa tunajiingiza kwenye matatizo ambayo sio. Kwa hiyo kwenye kitabu hicho cha Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake na majira yake. Maana yake kila jambo inabidi lifanyike kwenye ule wakati ambao unapaswa lifanyike na kwenye majira ambayo linatakiwa lifanyike. Naweza nikasema hivi, wengi wameitwa, si wote waliotumwa. Many are called but few are sent. Mungu anaweza kama ameita watu wengi sana kutumika. Anaweza kaita watu wengi sana kuhubiri. Anaweza kama ameita watu wengi sana kufundisha. Anaweza kama amewaita watu wengi sana kwa ajili ya deliverance and prayer and prophetic ministry. Anaweza kama ameita watu wengi sana, lakini ni wachache ambao anakuwa na watuma in a package. Anasema wakati huu sasa fulani nenda, wakati huu sasa fulani nenda, wakati huu sasa fulani nenda. Na ndio maana hatuwezi tukatoka wote japokuwa wote tumetumwa. Hatuwezi tukahubiri wote kanisani japokuwa wote tuna karama ya kuhubiri. Hatuwezi tukasimama wote kuimba kanisani japokuwa na mimi ni mwimbaji. Inabidi nikae nyuma nianze kuangalia wengine wanachofanya, nijifunze kwao. Mimi ni mwalimu, inabidi niwaangalie wengine nini wanafanya sasa hivi. Na sio kwa sababu Mungu amenisemesha you are a teacher na nimekuita kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Kesho asubuhi naenda naanza kugombana na mchungaji, naomba mic nifundishe. Nitakutana na vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Kwa hiyo I have to sit down, inabidi nikae chini, nitafakari, nijifunze kwa wengine, wakati wangu ufike, ili ninapoenda sasa kwa watu, kile kitu ambacho nakipeleka Mungu akakipe kibali kwa watu, kwa sababu unaweza ukapata kibali kwa Mungu na ukapata kibali pia kwa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Okay. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunajifunza. Kwa hiyo kama ni muda sahihi, basi uwe na uhakika jambo hilo linakuwa na mkono wa Mungu. Kama liko kwa wakati sahihi, linakuwa na mkono wa Mungu. Kama liko jambo ambalo limekaa sahihi, linakuwa la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, nikamsubiria Mungu Nikamngojea Mungu kwa saburi, lakini kwa utulivu, lakini kwa subira. Kusingekuwa na kungoja kama kila jambo lingekuwa linatendeka pale ambapo tunataka. Na ndio maana kuna mambo mengine Mungu tunamuomba, anasema nikikupa leo hauwezi ukamudu, hauwezi ukahimili, ila ninakupa kesho, kwa sababu kesho nina uhakika una stamina ya kulibeba. Kesho nina uhakika una nguvu za kulipeleka hili jambo. Hata kama ukikutana, yaani unajua kuna ugomvi au kuna vita ambavyo vinainuka kwa mfano.
Mm.
Kwa mfano kuna vita ambavyo vinainuka kwa mfano kwa watumishi wakubwa, kwa mfano kwa Mwakasege. Ukinipa mimi hivyo vita mimi niweze kuvikabili, naweza nikakufa leo. Naweza nikafa leo. Yaani vita ambayo anakutana nayo mwimbaji mkubwa, kwa mfano tuseme Ambwene Mwasongwe ambaye wameimba muda mrefu. Tukikupa dada leo hiyo vita inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Mungu anataka uende step by step. Maana yake nini? Inabidi tumwamini Mungu kwenye mchakato. Maana yake tusipokubali mchakato na tukatamani twende, kuna mahali tutafika, alafu tutarudi kwa kasi sana.
Amen.
Yaani tumeenda hatua moja mbele ila tunarudi nyuma hatua 100. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu tulipofika pale juu tukakuta hatuna ile stamina ya kukaa pale. Kwa namna ambavyo tunaenda, namna ambavyo tunakubali kumsubiria Mungu na kwenda naye kwa hatua, kwa sababu Mungu anaenda ni Mungu wa hatua. Na ndio maana hata mtoto hawezi akawekwa tumboni leo, kesho mama akaenda Meta kujifungua.
Mm.
Lazima akae miezi 9 asubirie. Hata kama una uhitaji wa mtoto, rafiki yangu, unataka mtoto, yani nataka mtoto, yani mwaka huu lazima mtoto, sawa, uko tayari kusubiri miezi 9? Kama unataka mtoto kesho uende naye na uambie watu una mtoto, hiyo haiwezekani. Maana you have to wait. Na ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Kwa Mungu akisema sasa hivi tusubiria, wakati wako sasa hivi ni wa kutambaa, endelea kutambaa. Sasa hivi ni wakati wa kusimama kidogo, simama kidogo. Maana unatengeneza ile misuli, ukiweza kusimama sasa, kwa sababu uliweza kutambaa, miguu tayari ina nguvu za kutosha, unaweza ukasimama. Na ndio mtoto atasimama kidogo, baadaye atatembea kidogo, baadaye atarudisha mikono chini. Anatengeneza ile stamina ya kusimama. Sasa usitake kutoka kwenye kutembea uende moja kwa moja kwenye kukimbia. Haiwezekani. Hata mchezaji wa mpira akitaka kuingia uwanjani hawezi akaingia moja kwa moja kucheza. Lazima kwanza apashe misuli. Akiingia hivyo hivyo mle ndani, baada ya muda mfupi utasema misuli. Kila kitu ambacho ni cha kimungu, it has a process, kina mchakato. Maanake kama kina mchakato, let's believe in God's process.
Amen.
Tuamini kwenye mchakato wa kimungu. Itatusaidia sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, jambo la pili. Jambo la pili. Kosa ambalo hutakiwi kulifanya, usifanye kosa la kusahau muujiza wa jana kwa sababu ya kikwazo cha leo. Usifanye kosa la kusahau muujiza wa jana kwa sababu ya kikwazo cha leo. Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 11. Usifanye kosa la kusahau muujiza wa jana kwa sababu ya kikwazo cha leo. Mara nyingi, ngoja nizungumze hivi. Mwanadamu ana fikra za aina tatu, au naweza nikazungumzia ni fikra, mind kwa Kiswahili si ndio fikra, eh?
Yeah.
Yes. Ana fikra za aina tatu.
Mm.
Fikra ya kwanza ni ile ambayo mtu anakuwa anatumia zile sense organ, zile sense organ kama masikio, anasikia, ananusa.
Mm, ndio.
Kwa hiyo akipata, kwa mfano ukinusa tu kitu hapa sasa hivi unasema itakuwa embe hili.
Mm.
Itakuwa embe. Fikra zako zinakutuma, una identify, unasema hili ni embe. Lakini kuna fikra nyingine ambayo inaitwa fikra, kwa Kiswahili unaweza kusema mchanganuo au analysis, analytical mind, kwa maana ya kwamba inafanya analysis ya mambo ambayo umewahi kuyafanya, yawe ni mazuri au ni mabaya, mambo ambayo umekuwa already exposed, labda yaliyokuumiza au yaliyokufurahisha.
Mm.
Sasa ya tatu yenyewe inaitwa ya kwanza ilikuwa ni conscious au hiyo fikra kwa kutumia milango hiyo ya hisia au milango ya fahamu.
Mm.
Lakini ya mwisho inaitwa subconscious. Inajaribu kufanana fanana na ile ya juu, lakini nini ambacho natamani kuzungumza? Sitamani mchanganye sana mtu anayenisikiliza, lakini lengo langu ni nini? Natamani nimweke kwenye hii ya pili ambayo inaitwa analytical mind, ambapo sasa hapa ni kwenye fikra ambayo Mtu anakuwa ana compare mambo, ana compare mambo, ana compare mambo, anafanya ulinganifu wa mambo. Kwa nini nimezungumza hivyo? Nimesema kwamba usifanye kosa la kusahau muujiza wa jana kwa sababu ya kikwazo unachokutana nacho leo. Kwenye maisha, kwenye kila siku ambavyo tunafanya mambo, kuna mambo mengine ambayo tunakutana nayo ambayo wakati mwingine yanakuwa ni magumu sana, na kwa sababu ya wanadamu tunasahau kwamba Mungu kuna mengine mema ambayo ni aliwahi kututendea kwenye maisha yetu. Mtu anaweza akakutana na jambo ambalo ni gumu sana. Mfano, mtu hajapata mtoto, akakutana na changamoto kubwa, anapitia kipindi kigumu, mawifi kila siku wanauliza vipi, anapata changamoto hiyo. Lakini akirudi akiangalia nyuma anaona kama vile hakuna kitu ambacho Mungu amewahi kumfanyia. Hilo ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Na ndio maana wale wakoma, mmoja alirudi akasema Mungu umenitendea. Na ndio maana unaweza kuwa umeomba 10, Mungu akakujibu moja, unamshukuru kwa lile moja. Unampa nini? Unampa nafasi Mungu ya kutenda zaidi, kwa sababu una ule moyo wa shukrani. Sasa sisi wanadamu mara nyingi sasa, kwa sababu ya ile comparison ya mambo, hii point nitaizungumzia tena kwenye point nyingine hapo chini na nitaifafanua vizuri kwenye ile point. Lakini unakuta mtu anajaribu sasa kucompare mambo ya zamani na mambo ya leo. Sasa nini ambacho nataka kuzungumza? Wakati ambapo unakutana na jambo ambalo ni gumu, jikumbushie kwenye magumu mengine ambayo Mungu alikusaidia. Yale mambo ambayo Mungu aliwahi kuyatenda kwako, ukiyakumbushia yale yanafanyika kama kwa lugha nyepesi naweza kusema kama morali, yanakupa kama shauku ya kwamba hata kwenye hili Mungu atafanya. Daudi anakutana na kipindi ambacho taifa zima la Israeli wameogopa kupigana na Mfilisti. Kila mmoja hataki kupigana naye. Na kwa nini? Kwa sababu jamaa amewaambia atakayenipiga, yani mmoja tu akinipiga, basi sisi tutakuwa watumwa kwenu. Lazima uogope. Yaani jamaa amejiamini kiasi gani, anasema kwamba huyu jamaa akipigwa tu na mtu mmoja, sisi tunakuwa watumwa kwao. Maanake huyu jamaa kuna namna ambayo amejiamini sana. Sasa Daudi anaingia kwenye vita hiyo ambayo kila mmoja ameisusia. Kila mmoja ameisusia. Na angalia unachomwambia Daudi kwenye ile wa Samuel wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa sura ya Samuel wa kwanza sura ile ya 17. Habari inapatikana pale. Wanamwambia sisi tumepigana sana vita, kina kaka zake wanamwambia tumepigana sana vita, lakini kwa huyu jamaa ni balaa. Nini ambacho wanataka kumwambia? Wanajaribu kumexpose kwenye mazingira ambayo wao walipitia ili Daudi afanye comparison ya nini? Ajiangalie yeye na angalie na wao. Yaani comparison wanaoifanya, wanataka Daudi afanye comparison kati ya yeye na wao. Huo ni mtego. Yaani wanamwambia sisi tumekuwepo kwenye vita muda mrefu, tumeshindwa kumpiga huyu Goliati, tuna uwezo mkubwa, wewe kijana kadogo hauna hata udhoefu, unaweza ukampiga huyu Goliati. Kwa comparison ambayo Daudi anaingizwa kwayo, anaingizwa kufananishwa yeye na wao. Kwa hiyo anatamani atumie ushuhuda wa wengine Daudi kufanya kazi. Huo ni mtego. Bwana asifiwe. Huo ni mtego. Daudi akajua huu ni mtego. Na ndio maana alipojua hivyo akasema hivi, Bwana aliyenipigania kwa dubu na simba atanipigania. Alijua nyie mnataka ni compare nyie ambavyo mmepambana vita, alafu nisahau kwamba ninapoenda kwenye jambo hili ninaliendea si kwa sababu ya shuhuda zenu, ila ninaenda kwa sababu ya shuhuda ambazo zimejengwa kwangu kupitia Mungu. Kwa hiyo Daudi anaingia vitani. Kwa nini anaingia? Anapata ujasiri kwa sababu ana uhakika na muujiza ambao Mungu alimfanyia jana. Ana uhakika Mungu yule yule atamfanyia na leo. Sasa mara nyingi sisi tunapokutana na jambo ambalo ni gumu, tunasahau kwamba kuna muujiza ambao Mungu aliwahi kuufanya. Alafu tunakaa tuna compare ile hali. Wakati mwingine tunasema, mbona fulani naye alipitia jambo kama hili? Mbona hakutoboa? Mbona hakutoboa? Mbona hakutoboa? Anasema mbona fulani alitoaga audio na yeye kama mimi? Mbona audio yake yeye hata haijawahi kusikika? Nini ambacho unakuwa unafanya? Unajaribu kucompare cha wengine na cha kwako. Sasa hilo ni kosa kubwa sana. Unashindwa kucompare yale ambayo Mungu ameyafanya kwako Na kila ambacho Mungu is about to do, kila ambacho Mungu anataka kufanya kwako. Kwa hiyo ukikompare kupitia watu, kuna vitu vingi ambavyo vitakudisappoint. Lakini ukikompare kupitia Mungu, kuna mengi ambayo yatakusaidia. Lakini ukisema tu compare kwa sababu hiki kitu Mungu alikifanya kwa fulani, unasema mbona kwa fulani mambo yalikuwa hivi? Hebu angalia yale ambayo Mungu aliyafanya kwako. Na ndio maana yule mkoma aliporudi, Yesu akauliza wale wengine wako wapi? Yeye hakuangalia wale wengine yule mkoma, alijiangalia yeye. Muujiza ni wa mtu binafsi, na mtu binafsi ndio anajua utamu wa muujiza. Mimi nikikushuhudia hapa nikakwambia Mungu alichofanya kwangu, inaweza tu ukafurahia na ukaona, ukawa motivated, ukasema yes, Mungu anaweza akafanya. Lakini kila ambacho Mungu amekifanya kwako kina nguvu sana kuliko alichokifanya kwa mtu. Na ndio maana usiishi maisha kwa kutembelea shuhuda za wengine, ishi maisha kwa kutembelea shuhuda ambazo Mungu amezifanya kwako. Itakusaidia sana. Daudi angeingia akasema, okay, hawa kina Eliabu, si hawa ni ndugu zangu, kaka zangu hawa ambao tuko nao kwenye taifa moja. Sasa kama wao imewatokea hivi, sina mimi kwangu itakuwa hivyo. Angekuwa ameingia kwenye mtego mkubwa sana, mkubwa sana. Na ndio maana Daudi alipojua akasema hivi, ninyi, mimi ninamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Nyie mmesema hivyo, lakini mimi ninamwendea kwa jina la Bwana. Samuel ile, ngoja tusome hapa. Yamkini kuna mtu ambaye ni msikilizaji alafu hana Biblia alipo ili aweze kutuelewa. Sura ile ya 17. Sura ile ya 17. Tunaona Daudi akiwa anaenda. Ile sura ya 17 anasema hivi, ule mstari wa 35. Mimi hutoka nikamfuata nikampiga. Ngoja tuanzie 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Na alipokuwa akija simba wa lile kundi, alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinilukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Huu ni ushuhuda wa Daudi, sio wa kaka zake. Ni ushuhuda wa Daudi. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba. Huu ndio ushuhuda wa Daudi sasa. Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen.
Kuna kitu hapa ambacho nimekiona hapa kipindi nasoma. Pamoja na kwamba nimezungumza yote, ngoja nikuongezee kitu ambacho nimekiona kwenye huu muujiza wa Daudi ni kwamba Daudi alipowaambia watu, kuna namna walimdharau. Daudi akasema, okay, mnanidharau. Daudi akawaambia ushuhuda wa kile ambacho Mungu alikifanya kwake. Heshima ikawepo.
Wow.
Yaani alidharauliwa mwanzoni kwa sababu alivyokuwa anaonekana. Lakini kwa sababu ya ushuhuda, mfalme anasema, Daudi, nenda. Ushuhuda wako unatosha. Wakati mwingine, wakati ambapo tunafika kwenye kipindi ambacho unaona watu hawakupi heshima yako, wanakudharau, unaona watu hawakupi kila ambacho ulistahili, unaona watu kama vile ukitaka kufanya kitu fulani hautaweza. Hebu wakumbushie kile mtu Mungu ambacho alifanya kwako. Hebu waambie kama Mungu alifanya kitu fulani kwangu na bado Mungu anaishi, na hili Mungu atafanya. Ndicho ambacho Daudi alikifanya. Angeweza akaelezea, mimi jamani nina nguvu sana, mimi msinione hivi, mimi huwa navaa vizuri sana, yasingemsaidia. Lakini ushuhuda wa kile ambacho Mungu alifanya kilimheshimisha Daudi. Kwa katikati ya dharau nyingi, katikati ya mateso mengi, katikati ya matukano mengi, jikumbushie ushuhuda Mungu ambao alioufanya kwako. Itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya. Oh, muda wetu kumwona. Okay. Kwa hiyo sasa iko hivi, shetani hufanya kazi ya kumkumbusha mtu Yale yote ambayo tunasema ni vitu vya kumrudisha nyuma, hufanya hiyo kazi. Lakini Mungu yeye hufanya kazi ya kumkumbusha mtu vitu vya kwenda mbele. Ehe. Ndo pale sasa tunapokuja kwenye ile fikira ambayo nimeizungumzia, mtu anakuwa anafanya analysis. Ana compare mambo, ana compare mambo, ana compare mambo. Na ndio maana hapo kuna point moja nitaenda kuizungumzia hapo chini. Ngoja tuiache, tutaenda kuizungumzia hapo. Na ndio maana kwenye Ufunuo 12 mstari wa 11 anasema hivi, walimshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo. Kwa neno la ushuhuda. Kwa ushuhuda ni neno. Na tunajua sifa ya neno. Neno linasambaratisha mawazo. Kwamba Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Linaweza likasambaratisha roho na nafsi. Linaweza likasambaratisha mwili na mawazo ambayo yamegawanyika, inaweza kusambaratisha hata mawazo na nia. Kwa hiyo wakati ambapo unaona akili inasema kama litafanikiwa halitafanikiwa, litawezekana halitawezekana, rudi kwenye ushuhuda, kwa sababu ushuhuda pia ni neno ambalo linakusaidia. Ukikumbuka hivyo utapata suluhisho la kile ambacho unataabika kwacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna makosa mengi ambayo yanafanyika wakati wa kushuhudia. Makosa mengi ambayo yanafanyika wakati wa kushuhudia. Na naomba nikizungumza hiki. Makosa mengi sana ambayo yanafanyika siku hizi wakati wa kushuhudia. Na watu wengi huwa wanahisi kama wanamwaibisha shetani. Wanahisi kama wanamwaibisha shetani. Lakini wakati mwingine kuna watu wanainua vita ambayo haikustahili. Kuna shuhuda siku hizo ukizisikia mtumishi wa Mungu, yani unarudi unasema huyu mtu alikuwa anashuhudia, alikuwa anashuhudia au alikuwa anataka kufanya nini? Kwa sababu kwenye kushuhudia kuna wakati uwe makini sana, usije ukashuhudia ukamwacha Mungu nyuma ukajiweka wewe. Naomba tu niishie hapo. Yaani unahisi kwamba unashuhudia lakini ukamwacha Mungu alafu ukajiweka wewe kwenye ushuhuda. Hilo ni jambo ambalo niliache tu hivyo hivyo, mtu aelewe tu hivyo, litamsaidia. Yaani usije unapokuwa unashuhudia, usije ukajikuta unamsahau Mungu alafu unajiweka wewe kwenye ushuhuda. Ukitaka kujua hilo, angalia watu wanavyoshuhudia hivi karibuni. Mimi naonaga tu viklipu vinavyopita, unakaa unajiuliza, okay. Ni kweli shuhuda tunatakiwa tushuhudie, lakini kuna hekima pia ya kushuhudia. Kama ambavyo tunaimba katika roho na akili. Kwa sababu kuimba na kwenye tunaimba katika roho na akili. Tunaomba katika akili na roho. Kushuhudia pia inabidi tushuhudie kwa roho na kwa akili pia. Kwa roho na kwa akili pia. Tuliacha hapo.
Amen.
Watu watakuwa wamenielewa. Twende jambo la tatu. Twende jambo la tatu ambalo sasa hili lina kipengele ambacho tumekiacha hapo kwenye jambo la pili. Usifanye kosa la kufanya kitu kinaitwa competition and comparison, kujilinganisha na kushindana. Hili ni kosa ambalo watu wengi wanalifanya sana. Yaani nakuwa nasema hivi yule fulani, unaanza kujikompea naye. Unaanza kujikompea naye. Wakati mwingine unaanza kushindana naye. Unaanza kushindana, nataka nishindane na mtu fulani. Na bahati nzuri Mungu hafanyiki kazi ya kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Mungu ukimuingiza mimi, Mungu nataka nimshinde fulani. Mungu afanyagi hizo kazi. Utakuwa unafanya wewe mwenyewe. Na maana kule mwanzoni tukasema Mungu anafanya vitu kwa mchakato. So, kwa nini nimezungumza hivi? Watu wengi hawataki kuwa wao, wanataka kuwa kina fulani. Hawataki kuwa wao, wanataka kuwa kama fulani. Mungu ameniamini mimi, na ndiyo maana ameniumba akanileta mimi kama nilivyo, mrefu, mwembamba. Okay. Inaanza purpose kwanza, na ndio kinatafutwa kitu cha purpose. Yaani hauileti kompyuta Alafu ndio ukasema kompyuta hii tumeileta sasa tutakuwa tunaifanyia kazi gani? Inaanza reason au sababu ambayo ndio tunasema purpose au kusudi. Alafu ndio kinachofuata sasa inakuwa ni nini? Inakuwa ni matumizi sasa. Kwa sababu purpose ndio inatengeneza matumizi. Kwa kitu kinapokuja tayari kimeshatengenezewa matumizi, na ndio maana kililetwa. Meza na kiti hata kama vyote vina miguu minne haviwezi kufanana matumizi. Kiti kitabaki kwa ajili ya kukalia, meza itabaki kwa ajili ya kuwekea vitu au kama kwa ajili ya kufanyia kazi zingine ambazo haziwezi kufanyika kwenye kiti. Kwa hiyo hauleti kiti ndio unasema hivi kiti sasa tutakuwa tunafanyia kazi gani? Kwa hiyo nini ambacho nazungumza? Mungu hakuleti duniani ndio akutafutie sababu ya wewe kuishi duniani. Maanake kipindi Mungu anakuumba alikuwa na sababu, ndio maana akakuruhusu uwepo duniani. Okay. Na ndio maana sasa ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo utaona Mungu alichofanya. Alianza kwanza kuumba vitu. Sawa. Akaumba vile vitu. Anamtengenezea mwanadamu mazingira ya kuja kuishi. Mwanadamu aliyemuumba. Kwa alipomaliza Mungu akamuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu siku ya ngapi?
Siku ya sita.
Siku ya sita. Siku ya saba akafanya nini?
Akapumzika, akastarehe.
Akapumzika, akastarehe. Siku ya kwanza alianza kuumba, anatengeneza mazingira ya mwanadamu kuishi. Kwa mazingira yangu mimi na wewe hapa duniani, nitaishije, nitakulaje, nitaendaje, nitafanya nini? Mungu tayari aliyaandaa. Ndio mimi akanileta. Hakunileta mimi alafu ndio aanze kutengeneza sasa. Sasa kuna giza, ngoja nitengeneze nuru. Sasa sijui nitengeneze mawingu ili mvua iwepo. Alianza kwanza akatengeneza vyote hivyo. Okay. Kwa hiyo sasa kumbe Mungu alipokuwa ananiruhusu mimi niwepo kwenye hii dunia, maana yake kuna sababu ya yeye aliyonileta kwenye hii dunia. Kwa hiyo anategemea mimi niwe kama ni kiti nibaki kuwa kiti, kama ni meza mimi niendelee kuwa meza. Hata kama nitafanya vitu ambavyo vinanisaidia mimi kuwa meza bora, it's okay. Kwamba natamani hii meza sasa nitengeneze hii meza ikae vizuri. Nimeumbwa hapa duniani, Unajitahidi kwa mfano kama wewe ni mwimbaji, unajitahidi ufanye mazoezi ili sauti iwe nzuri zaidi. That's good. Sio mbaya. Sawa. Ila kutafuta uimbe kama fulani, that is a long. Mungu anatutafuta sisi tuwe kama sisi. Mimi nikitamani kuhubiri kama fulani, sasa mimi sasa nilikuja kwa ajili ya nini? Mungu anakitaka cha kwangu na cha mwingine kama kilivyo. Kwa hiyo anakitaka cha kwangu in a full package. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Hauwezi kushinda kwa kuwa fulani, ila utashinda kwa kuwa wewe. There is no way you can win by being somebody else, but you can win by being you as you. Kwa unaweza ukashinda kwa sababu ya kuwa wewe kama wewe. Zaburi 139 anasema nitamshukuru Mungu, mstari wa 14 anasema nitamshukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa jinsi ya ajabu. Hajasema, nasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Mimi huyu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa hiyo Mungu alivyonitengeneza mimi, amenileta a full package duniani. Kwa hiyo anategemea Mungu niwe mimi kama mimi, niishi, nifanye, nitengeneze, nikifanye kitu mimi kama mimi, and God will be so proud of me. Mungu atakuwa anajivunia sana mimi, anasema okay, fulani amefanya ile kazi ambayo nilimtuma akaifanya. Kwa hiyo then be you, kuwa wewe. Sasa kwenye maisha sasa, kosa ambalo sasa tunalifanya baada ya kutengeneza huo msingi kwenye comparison na competition, kosa ambalo tunalifanya, watu wengi sasa wanatamani kushindana badala ya kufanya kile cha kwao. Sasa anajikuta anafanya nini? Anatoka kwenye ule mstari wa kwake, anaanza kucheza kwenye mstari mwingine. Yaani sana unatoka kwenye wimbo, unapigwa wimbo wa taratibu, afu unacheza wimbo ambao ni wa haraka haraka. Utacheza nje ya, wanasemaga umecheza nje ya kie.
Mwimbaji unaimba nje ya key. Kwa sababu umecheza kwenye toni ya mtu mwingine ambayo sio ya kwako. Ni sana unapofanya kitu fulani. Don't live by comparison. Kwa watu tujifunze vitusaidie na kutumotivate, na sio vitu vitufanye tuanze kushindana. Kutaka kuwa fulani, kutaka kufanya kama fulani. Umeona fulani kafanya kitu fulani, wewe ulikuwa na wazo la kitu fulani, na wewe unaanza kukimbia, ngoja na mimi nifanye hiki kitu. Sawa, ulikuwa na fedha yako umeweka kwa ajili ya kitu fulani. Umeona fulani kanunua nguo nzuri, na wewe huyo unakimbizana na wewe kwenye nguo. Wakati wewe umeweka hii ni hela ya kiatu bwana. Umeweka hii ni fedha ya kiatu, lakini kwa sababu umeona fulani, aisee, gauni la fulani nzuri, unaamua na kukimbizana na hicho kitu. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo tunalifanya kwenye maisha, na Mungu atusaidie. Au wakati mwingine unaanza kufanya competition. Unataka kuwa kama fulani. Kwenye comparison unataka, aisee, fulani amefanya kitu fulani, ngoja na mimi nifanye. Lakini kwenye competition umeona mtu fulani amefanya kitu fulani, na wewe unataka ufanye cha zaidi yake. Yaani unataka umshinde. Unataka yaani umzidi, of which is very wrong. Sasa hili ni kosa ambalo tunalifanya kwenye maisha, kwenye maisha ya uchumi, kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha ya kazi, kwenye maisha ya biashara, maeneo mengi, kwenye maisha ya shule. Ukifanya kitu, do kwa sababu unataka kufanya, and do as a competition. Not do as a competition. Ukifanya as a competition, kuna mahali hautafika.
Amen.
Sasa ile competition ambayo naizungumzia sio ile ya kutaka kuwa bora. Kutaka kuwa bora ni wewe mwenyewe, ni maamuzi yako, na hautaki kuwa bora kwa sababu kuna fulani yeye amekuwa bora zaidi yako. No. No, no. Ila tunafanya kwa sababu kuna kitu ambacho tumekiona ndani yetu, tunataka tufike mahali fulani.
Amen.
Amen. Kwa leo nimezungumza hayo mambo mangapi?
Mambo matatu.
Matatu. Ambayo hatutakiwi, makosa matatu ambayo hatutakiwi kuyafanya kwenye maisha, kwenye safari yetu ya maisha. Na tukiyafanya yana consequences zake. Yana consequences zake ambazo sasa inaweza ikawa ni ngumu sana kulipa hiyo gharama. Mungu atubariki sana.
Amen. Mtumishi, tumalizie kwa ombi.
Sawa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Asante kwa neema yako hii ambayo imekuwa pamoja nasi. Yesu, umekuwa mwema sana na mwaminifu. Tumepata kibali cha kujifunza mambo kadhaa siku ya leo kwa habari ya safari yetu ya maisha. Haya Mungu yamekuja kutukumbusha sisi juu ya safari hii ambayo tuko nayo kila siku kwenye maisha. E Mungu, yamkini neno hili ni la kwangu mwenyewe, yamkini ni la kaka yule, ni la yamkini la dada yule, mama yule au baba yule. Ila Mungu, neno hili limekuja kwa ajili ya kila mmoja mmoja, na hakuna ambaye Bwana excuse nalo, kwa sababu limekuja kutusaidia kwenye maisha yetu. E Mungu, ninaomba neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi ikawe pamoja na kila mmoja ambaye amelisikia neno hili. E Mungu, msaidie kila mmoja, utusaidie kila mmoja mmoja wetu Bwana, utupe hekima na maarifa sahihi kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. E Mungu, tusifanye vitu kwa mkumbo, ila tufanye kwa sababu tumesikia ndani yetu Mungu unatuagiza kufanya. Tusifanye vitu kwa competition, ila tufanye kwa sababu tumesikia kila kitu kutoka ndani yetu. E Mungu, tusaidie tutakapoyafanya yote haya, neema ya kwako isitupungukie. E Mungu, msaidie hata yule ambaye ni mgonjwa, pengine ni dhaifu, pengine ni anaugua au anauguliwa Bwana. E Mungu, neema ya kwako ya uponyaji ikambatane naye siku ya leo. E Mungu, achilia nguvu zako za uponyaji zikae pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, usimsahau, bali neema yako iwe pamoja naye. Usimpite Bwana unapogusa wengine. E Mungu, mguse mama yule, mguse baba yule, mguse kijana yule, na neema ya kwako Bwana ikawe pamoja naye kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa Bwana na utukufu ni vya kwako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Kwa mtu ambaye anahitaji kukutafuta kwa ajili ya huduma za kiroho zaidi, tutajie mitandao yako ya kijamii ambayo unapatikana, lakini pia namba ya simu.
Okay. Napatikana kwa mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram kwa majina ya Mwalimu Erasto Timotheo. Lakini napatikana YouTube kwa majina ya Mwalimu Erasto Timotheo Maliganya.
Okay.
Napatikana kwenye mitandao hiyo, lakini napatikana kwa namba ya simu ambayo ni 075537 13 54.
Umetaja kwa chini sana.
07 55 37 13 54.
07 55 37 13 54. Tunashukuru sana mtumishi kwa muda wako na wakati wako.
Amen.
Tumebarikiwa sana kuwa na wewe wakati huu. Japo muda, tukutane tarehe 29.
Tukutane tarehe 29. Amen.
Amina. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu.
Amen. Barikiwe sana.
Amen.